I'lam hadhihi almas'ala al'azima, ay i'lam hadhihi almas'alata al'azima, yaelewe haya mas'ala makubwa. Waj'alha fi dhakiratika, na yaweke kwenye kumbukumbu zako dhakira. Waj'alha fi ihtimamika daiman, yaweke kwenye mambo yale unayoyapa umuhimu daiman, yaweke katika mambo yako ya umuhimu. Wa abadan, daiman wa abada, daiman wa abada, na mara zote. Wa hiya, nayo masala yenyewe, anna at-tauhida huwa ifradu Allah bil ibada, kwamba tauhidi ni kumpwekesha Allah kwa ibada, kumpwekesha Allah katika kumwabudu. Hii ndiyo tauhid. Walaysa huwa ifradu Allah birububiyya, na tauhidi si kumpwekesha Allah birububiyya, kwa yale yanayofungamana na matendo yake. Rububiyya, kumpwekesha Allah kwa matendo yake, kaumba peke yake, anafisha peke yake, anahuisha peke yake, yeye ni Rabbu, kwa maana Malik, Mutasarrif, Muhi, Mumit. Sio hayo tauhidi, si masala hayo tunayokusudia sisi. Fa inna hadha aqarra bihi almushrikuna, kwani aina hii ya tauhidi ya rububia wameikubali washirikina. Kaikubali Abu Lahab, ameikubali Abu Jahal kwamba Allah ndiye muumba, Allah ndiye mwenye kuyadabiri mambo, ndiye analeta usiku akaleta mchana, ndiye anayeziendesha pepo za kusi na kaskazi. Walam yakunu muwahidina, na wala hawakuwa ni wenye kumpwekesha katika ibada, hawakuwa ni watu wa tauhidi kwa kukubali kwao huko. Kwa nini? Kwa nini halikutosha hilo? Liannahum lam yufridu Allah bilibada, kwa sababu wao hawakumpwekesha Allah katika ibada. Walimpwekesha katika kuumba, kumiliki, kuruzuku, kuhuisha, kufisha, kuendesha. Kwenye hayo walimpwekesha, ama katika ibada la. Hivyo hawakuwa muwahidin, hawakuwa ni watu wa tauhid. Fa iqraruhum bi tauhid ar-rububiyya laysa huwa at-tauhid al-matlub, kukiri kwao kwa tauhid ar-rububiyya sio tauhidi inayotakikana. Wa innama tauhid ar-rububiyya, hakika si vinginevyo tauhid ar-rububiyya dalilun, ni dalili ala tauhid al-uluhiyya, juu ya tauhidi ya ibada, tauhidi ya uungu, tauhidi ya ibada. Walazimu lahu, na ndiyo inayoilazimisha kwamba inalazim tauhid ar-rububiyya juu ya tauhid al-uluhiyya, kwamba ukikubali kwamba huyu kaumba, huyu ndiye anaendesha, huyu ndiye anayekadha, huyu ndiye anafanya kadha, basi hulazimu hilo aabudiwe peke yake. Ndio maana walazimu la dhahiri. Faman aqarra bi tauhid ar-rububiyya, basi yeyote atakayekubali tauhid ar-rububiyya lazimahu, itamlazimu huyo an yuqirra bi tauhid al-uluhiyya, aikubali tauhid ya ibada. والله تعالى يذكر في القرآن في كثير من الآيات توحيد الربوبية دليلا. Na Allah subhanahu wa ta'ala yadhkuru في القرآن, anataja katika Qur'ani tukufu, fi kathiri min al-ayat, katika aya nyingi, tauhid ar-rububiyya, anaitaja tauhid ar-rububiyya dalilan, kuwa ni dalili na ushahidi, ala tauhid al-uluhiyya, juu ya tauhid ya ibada. Anaijengea hoja tauhid ar-rububiyya kuwa ni hoja juu ya tauhid al-uluhiyya. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu katika suratul Baqara 21-22, anasemaje al-Maula?
Anasema ya ayuha nas, ya ayuha nasu. Na hii ndio amri ya kwanza kwenye Qur'an. Ukiulizwa ni ipi amri ya kwanza, sema amri ya kwanza ni aya hii ya 21. Ndio Allah anaanza kuamrisha waja wake katika Qur'an. Yaani ukianza suratul Fatiha hakuna amri. Suratul Baqara amri ya kwanza inakuja hii. Ya, ametanguliza amri yake kwa harfu nida ambayo ndiyo asli ya herufi zote za kuitia. Asli ya herufi zote za kuitia, ya ndiyo asli. Alafu kuna nyingine. Mfano herufi gani nyingine ni herufi za kuitia? Nani atatuambia? Ukitoa ya, ewe, enyi, ya, e, kuna herufi gani nyingine? Naam. Aini. Al-aini. Ai. Ai. Tupe mfano wa ai. Na sita. Ai. Pia kuna a. A. A unaita. Lakini a unamuita aliyekuwa karibu sana. A. Mfano anasema naje, asemaje mshairi? Afatima mahlan ba'da hadha at-tadalluli in kunti qad azma'ti sarmi faajmili agharraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma ta'muru alqalba yaf'ali. Acheka kasikia Fatma. Bas hiyo mfano Fatima mahlan, anamwambia Fatma taratibu taratibu Fatma, mikogo hii imekuwa ni mingi, kama umeazimia kutaka kuniua basi niue vizuri, limekughuri kwako au umeghurika kutoka kwangu kwamba pendo lako litaniua, na kwamba wewe kila unavyouamrisha moyo wangu unafanya, basi hilo limekughuri. Ukitaka kuniua basi niue taratibu. Mashairi yao katika ghazali. Afatima, Afatima mahlan. Ya ayuha nas, enyi watu. Ya ayuha nas, enyi watu. Baadhi ya ahlul ilm wanasema ikija ayuha nasu basi wanakusudiwa khitabu hii na wakusudia ahlu Makka. Ukiona ya ayuha nas ujue hukusudiwa watu wa Makka. Na ukiona ya ayyuhalladhina amanu, khitabu hiyo inakuwa ni ahlul Madina. Lakini ayuha nas hapa wanasema ahlul ilm am, imeenea kwa Makka na kwa Madina, isipokuwa tu haiwaingii ayuha nas as-sighara wal majanin, hawaingii watoto wadogo na wenda wazimu. Lakini wa Maka na wa Madina wote wameingia. Hata kama imesemwa kwamba ayuha nas hukusudiwa ahlu Makka, lakini hahuna am, hapa imeenea kote kwa wa Makka na wa Madina, majini na watu. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, muabuduni mola wenu aliyekuumbeni. Walladhina min qablikum, na yule aliyewaumba waliotangulia kabla yenu. La'allakum tattaqun, ta'lilun lilamri, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Kwa maana nyinyi mkiyafanya hayo, mkimwabudu Allah peke yake, mtakuwa wacha Mungu mnaosifiwa kwa sifa ya taqwa. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, alladhi, Mola wenu ambaye ja'ala lakumul arda firasha, amekujaalieni ardhi kuwa ni firasha, kwa maana bisata, mithili ya busati.
Ambalo limetandikwa, kwa maana ameitandaza kwenu nyinyi ardhi, litashula hayatukum alaiha, ili yawe mepesi maisha yenu juu yake, mnatulizana juu yake, mnanufaika nayo kwa mambo mbalimbali, kwa kujenga majengo yenu, kadhalika kilimo, kutembea juu yake, kuhama kutoka mahala kwenda kwingine, na yasiyokuwa hayo katika manfaa ya Allah kuitandaza hii ardhi ikawa katika hali hii. Wal ardha ba'da dhalika dahaha. Wasamaa binaa, na akaijalia mbingu kuwa ni mithili ya dari. Dari kwa Kiarabu ni sakfu, sakafu. Katika mambo ambayo Waswahili wamegeuza maneno ya watu wakabadilisha maana. Sakafu wakaita ni ile ya chini, Waswahili sakafu hii chini, sakafu. Sakafu ni ya juu, dari kwa Kiarabu inaitwa as-saqfu, saqfu, sakafu ni ya juu. Kuna mambo mengi Waswahili wamegeuza geuza kinyume nyume. Kwenda kutoa salamu za rambirambi wanasema tunakwenda kuhani. Kuhani ni kupongeza. Hanna ayuhanni tahni, kupongeza. Tunakwenda kupongeza kule kulikofiwa, jinsi walivyofiwa na maiti yao vizuri. Tunakwenda kuhani, wanasema hivyo Waswahili, kinyume chake. Bora waseme tunakwenda kutoa salamu za rambirambi kuliko kusema tunakwenda kuhani. Kuna wengine wanaita tanzia, tanzia. Sawa sawa ni taazia katika lugha ya Kiarabu, taazia. Kwa miongoni mwa hayo maneno ni hili, sakafu ni ya chini kwa wao, lakini sakfu ni dari. Allah anasema waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tukaijalia mbingu kuwa ni sakafu, kwa maana dari ambayo imehifadhiwa, imelindwa isianguke wala isipasuke pasuke, kama ilivyokuja katika suratul Anbiya 32. Wasamaa binaa, na akaijalia mbingu kuwa mithili ya dari. Wa anzala minas samaa, na akashusha kutoka mawinguni. Samaa wanasema kullu ma ala, kullu ma huwa kullu ma alaka, kullu ma alaka fahuwa samaa, kila ambacho kiko juu yako ni samaa katika lugha ya Kiarabu. Na mawingu yako juu yako, na hapa hukusudiwa mawingu as-sahab. Wa anzala minas samai, na akashusha kutoka mawinguni. Mvua yatoka kwenye mawingu, sio mbingu, mawingu. Wa anzala minas samaa, na akashusha kutoka mawinguni maa, maji. Fa akhraja bihi, akatoa kwa maji hayo minas thamarati, aina mbalimbali za matunda, matunda, alhubub, nafaka na mengineyo. Rizqan lakum, yawe riziki kwenu nyinyi. Haya yote tuliyoyataja yanaingia kwenye tauhidi gani? Tauhidi gani hiyo? Rububia, kumpwekesha Allah kwa matendo yake. Yeye ndiye kayafanya haya, tunampwekesha. Hiyo ni tauhidi rububia. Anajenga nayo hoja juu ya tauhid uluhiyya. Anasemaje? Fala taj'alu lillahi andada, basi msimjaalie Allah kuwa ana wenza. Andada, wingi wa neno niddun, sharik, mshirika. Nadhir, wingi wake nudhara. Shabih, ashbah. Fala taj'alu lillahi andada, basi msimjaalie Allah kuwa anawenza na washirika katika ibada. Wa antum ta'lamuna, ilhali nyinyi mnajua kwamba hakuwa na wenza na washirika katika kuwaumbia hayo. Hakuwa na mwenza na mshirika kwenye rububia, msimjaalie Allah kuwa na mwenza na mshirika katika al-uluhiyya. Kwa akaijalia Allah tauhidur rububiyya ni dalili juu ya tauhidul al-uluhiyya. Hadha huwa tauhidur rububiyya, hii ndiyo tauhidur rububiyya. Wa huwa dalilun ala tauhid al-uluhiyya, au wa huwa dalilu tauhid al-uluhiyya.
Nayo ni dalili ya tauhid al-uluhiyya. Faqama subhanahu wa ta'ala al-hujjata alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala akawasimamishia hoja fima ankaruhu, katika yale walioyapinga Makuraish, min tauhid al-uluhiyya, nini ikiwemo tauhid al-uluhiyya. Wao wameipinga tauhidi ya ibada, kumpekesha Allah katika ibada, wamelipinga hilo. Akawajengea hoja, akawasimamishia hoja kwa yale walioyapinga, bima atarafu bihi, kwa yale walioyakubali, min tauhid ar-rububiyyah, katika tauhid ar-rububiyyah. Manake haya yote wanayakubali. Qul man rabbus samawati as-sab' wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah. Waulize ni nani mola wa arsh, ni nani mola wa mbingu saba, na ni nani mola wa arshi tukufu? Watasema ni Allah. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, waulize Muhammad ni nani ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa kila kitu, umiliki wa kila kitu upo mikononi mwake, wa huwa yujiru wala yujaru alayhi. Wakajibu nini? Ni Allah huyo. Man yarzuqukum minas samai wal ardi, waulize ni nani anayewaruzuku riziki itokayo wapi? Mawinguni na ardhini. Nani anatoa kiumbe hai kutokamana na kiumbe kifu, na kiumbe kifu kutokamana na kiumbe hai? Nani anamiliki usikivu wenu na uoni wenu? Waman yudabbiru al-amra, nani anayeendesha mambo? Fasayaquluna Allah, watasema yote hayo ayafanyayo ni nani? Allah. Faqul afala tattaqun. Haya yote wameyakubali. Kwa hiyo Allah anawajengea hoja, anawasimamishia hoja juu ya haya wanaoyakataa kupitia yale walioyakubali. Liyulzimahum bidhalik, ili awalazimishe hilo kwamba inalazimu kama mmekubali kwamba Allah peke yake ndiye anayefanya haya, kwa nini msikubali kwamba aliyeyafanya haya peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa? Manake hiyo ni tauhidi rububia mlioikubali, nayo ni dalili juu ya tauhidi uluhiyya mnayoikataa. Wanasema wa hadha awdahu dalilin aqli, na hii ni dalili kubwa ya kiakili inayojulisha juu ya kupwekeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kubatilika ushirikina wanaofanya. Kubwa ya dalili ya kiakili ni hii. Kama mnakubali haya ndiyo. Sasa kama mnakubali haya, simfanye hili. Anayeumba anakuwa sawa na asiyeumba? Hawi sawa. Sasa mbona mnafanya hivyo nyinyi? Afaman yakhluq kaman la yakhluq. Kwa hiyo tauhidi waliopiga vita, waliokataa ni tauhidul ibada. Tauhidul rububiyya walikubali. Sio hawa watu Makuraish, bali mpaka waliotangulia kabla yao. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi jamaa zangu muabuduni Allah, hakuna mola mwingine anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wakasemaje watu wa Nuh? Wakasemaje katika sura Al-A'raf? Jiitana kama hivyo, lina'budu Allah wahdahu, umetujia na haya uliokuja nayo ili tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, na tuyaache yale ambayo walikuwa wakiabudu wazee wetu, hatukubali hilo. Jiitana lina'budu Allah wahdahu wanadhara ma kana yaabudu aba faatina bima ta'iduna, tuletee na tutuahidi katika adhabu, tuletee hizo adhabu, lakini hatuachi. Na Makuraishi waliwafikishiwa tauhid al-ibada wakasema yale yale, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wantalaqa al-mala'u minhum. Jamani, haya nendeni, imshu wasbiru ala ahlihatikum, animshu wasbiru ala alihatikum, nendeni muwe na subra juu ya waungu wenu, achaneni na huyu. Lakini walikubali tauhid rububiyya, wameipiga vita tauhid al-uluhiyya. Liyulzimahum bidhalik haythu qala lahum, kwa namna ambayo alisema kuambia wao, kaifa ta'tarifuna annahu huwa al-khaliq, inawezekanaje kwamba nyinyi mnakubali kwamba yeye Allah ndiye al-khaliq, muumba, ar-raziq, mwenye kuruzuku, al-muhyi, mwenye kuhuisha, al-mumit, mwenye kufisha. Na haya yote ni rububia. Wa annahu la sharika lahu fi dhalik, na kwamba yeye hana mshirika katika hayo. Thumma tushrikuna fi ibadatihi, kisha mnafanya ushirikina katika ibada zake. Amma alladhina yaquluna inna at-tauhida huwa al-iqrar bi anna Allah huwa al-khaliq, ama wale ambao wanasema kwamba tauhidi ni kukiri kwamba Allah ni al-khaliq, muumba, ar-raziq, mwenye kuruzuku, al-muhyi, mwenye kuhuisha, al-mumit, ila akhirih, mpaka mwisho wake. Fahum ghalituna ghalatan fahisha, hawa wamekosea makosa mabaya kabisa. Wako watu wanatafsiri tauhid kwamba ni tauhid ar-rububiyya. Walam yatu bitauhid al-matlub, na wala hawajaipatikanisha na kuileta tauhidi inayotakikana, alladhi da'at ilayhi ar-rusul, ambayo wamelingania juu yake mitume. Wa ala hadha al-manhaj al-batil, na juu ya mfumo huu mbovu. Aghlabu aqaidi almutakallimin, sehemu kubwa ya itikadi za wanafalsafa wanaozungumza kwa minajili ya dini kupitia maarifa yao na akili zao pasina nusus za kisharia, ndio mutakallimina hao. Allati wanaingia mapote mapotovu, ashaira, maturidia, kadha, wote wanaingia humo, sufia. Allati tudrasu alana, itikadi ambazo husomeshwa leo hii fi kathiri min almadaris alislamia, katika vyuo vingi vya Kiislamu, ikiwemo Azhar na kwingineko, na hata masufi. Ukiona masufi wanasomeshana tauhid, basi sio tauhidi hii tunayojua sisi ya ifradullah bil ibada. Tauhidi kwao inakuwa kwa maana ile tauhid rububia. Wa qasdu ash-shaykh rahimahullah bihadha at-ta'rif, na kusudio la Sheikh rahimahullah kuileta taarifu hii, huwa raddu ala haula'i alladhina rakkazu, ni kuwajibu wale ambao, kuwajibu hawa ambao rakkazu ala tauhid ar-rububiyya, wameitilia umuhimu juu ya tauhid ar-rububiyya, wataraku tauhid al-uluhiyya, na wakaiacha tauhid al-uluhiyya ambayo tauhidi ya kumpokesha Allah katika ibada. Fahadhihi awwal shubha, hii ni shubha ya kwanza ambayo Sheikh anaibainisha. Wa hiya annahum ja'alu tauhid ar-rububiyya, nayo ni kwamba wao wameijalia tauhid ar-rububiyya huwa at-tauhid al-matlub, ndio tauhidi inayotakikana, na kinyume chake ndio sawa kwamba tauhid ar-rububiyya hapana, inayotakikana ni tauhid al-uluhiyya. Wao wakaitafsiri tauhid al-uluhiyya kwa tafsiri ya tauhid ar-rububiyya. Wa anna man afrada Allah bihi fahuwa al-muwahhid, na kwamba yeyote atakayempwekesha Allah kwa aina hiyo ya tauhid fahuwa al-muwahhid, basi yeye ndiye mtu wa tauhid. Waalafu kutubahum fihi, na wakatunga vitabu vyao katika masala hayo ya tauhidi hiyo. Wabanau manhajahum, na wakaijenga manhaji yao na mfumo wao alaihi, juu yake. Wasarafu himamahum ila tahqiqihi, na wakazielekeza himma zao kunako kuyahakikisha hayo na kuyapatikanisha. Wa huwa dinu rusuli, nayo ni dini ya mitume. Alladhina arsalahumullahu bihi, ambao wametumwa na Allah kwa dini hiyo, ila ibadihi, kwenda kwa waja wake. Anasema hafidhahullah, farrusulu kulluhum ma talabu minan nas, mitume wote hawakutaka kwa watu ayuqiru, eti wakubali, bi anna Allah huwa al-khaliq, kwamba Allah ndiye muumba, ar-raziq, mwenye kuruzuku, al-muhyi, mwenye kuhuisha, al-mumit, mwenye kufisha. Hawakuyataka hayo kwa watu wao. Li'annahum mu'tarifuna bihadha, kwa nini? Kwa sababu hao watu wao wanayakubali haya. Wa innama talabu al-umama, hakika si vinginevyo waliwataka watu wao, al-umam jamu ya umma, biifradi llahi bilibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Haya ndio waliokuja nayo. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika tumetuma katika kila umma mtume, ani'budu Allah, awaambie watu wake muabuduni Allah peke yake, wajitanibu taghut, na jiepusheni na ibada za kuabudu taghut. Na taghut ni ismu likulli maabudi min dunillah, ni jina la kila mwenye kuabudiwa kinyume cha Allah, ni taghut.
Jiepusheni na taghut. Mzimu naingia hapo, kaburi la wali limeingia hapo. Ma qala, hakusema mtume yeyote kuambia watu wao an yuqirru bi anna Allah huwa ar-rabb, kwamba anawataka wakiri kwamba Allah ndiye Mola, li'annahum muqirruna bihadha, kwa sababu wao walikuwa wakilikiri hili na kulikubali. Bal qal, bali mtume aliwaambia watu wake, u'budullah, muabuduni Allah, wajtanibu at-taghut, na jiepusheni na taghut. Ai, maana yake utruku shirka billah, achaneni na suala la kumshirikisha Allah azza wa jalla fil uluhiyya, katika ibada. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetukuka, wama arsalna min qablika min rasul, na wala hatujawahi kutuma kabla yako kumtuma mtume yeyote ewe Muhammad, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimfunulia kwa njia ya wahi, annahu, ya kwamba hali ilivyo, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, basi niabuduni peke yangu. 25 Al-Anbiya. Ma qala, hakusema huyu nabii kuambia watu wake, annahu, hakusema Allah annahu la rabba siwai, kwamba hakuna mola mwingine isipokuwa mimi. Hakusema hivyo kwamba hatukumtuma mtume yeyote ila aliwaambia watu wake, ila tulimfunulia kwa njia ya wahi, annahu, kwamba hakika la ilaha illa ana. Hakusema la rabba siwai, hakuna mola zaidi yangu, wala khaliqa illa ana, na wala hakuna muumba isipokuwa mimi. Hakusema hayo, bali Allah amesema annahu la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Ulielewe hilo neno. Hakusema kwamba hakuna mola isipokuwa mimi, hakuna muumba isipokuwa mimi. Kasema la ilaha illa ana, ay la maabuda bihaqqin illa ana, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Haya ndiyo maneno walioyasema manabii kwa watu wao. Hakusema la khaliqa, la rabba siwai, wala khaliqa illa ana, hakuna mola zaidi yangu, wala khaliqa illa ana, wala hakuna muumba isipokuwa mimi. Bal qala subhana, bali alisema subhana kuwafunulia manabii wake, annahu la ilaha illa ana, ya kwamba la maabuda bihaqqin siwai, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Haya ndio aliyosema kila nabii kwa watu wake. Hadha alladhi ba'atha bihi Allahu ar-rusula, haya ndiyo yale ambayo Allah kwayo amewatuma mitume. Ma ba'atha ar-rusula, hakuwatuma mitume litakriri tauhid ar-rububiyya, ili kuikaririsha kwa watu wao tauhid ar-rububiyya, lianna hadha mawjud, kwa sababu jambo hili lipo kwenye fitra zao. Lakinahu la yakfi, bali hilo halitoshi, lakini hilo halitoshi, halikumtosha Abu Jahal, halikumtosha Abu Lahab wala Umayya. Bal ba'athahum litauhid al-uluhiyya, bali amewatuma mitume wake litauhid al-uluhiyya, kwa min ajili ya tauhidi ya ibada, alladhi huwa ifradu Allah ta'ala bil ibada, ambayo ni kumpwekesha Allah katika ibada. Wa huwa dinu rusul, nayo ndiyo dini ya mitume kullihim, wote, min awwalihim ila akhirihim, wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Kwa dalili hizo ambazo tumezitaja, ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha wajtanibu at-taghut. Na aya nyingine, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni ar-rahmani alihatan yu'baduna. Zukhruf 45. Waulize wale mitume tuliowatuma kabla yako Muhammad, aj'alna min duni ar-rahmani alihatan, hivi sisi tuliwajaalia kuwa na waungu wengine wa kuabudiwa kinyume na Rahmani? Waulize waliotangulia katika ndugu zako mitume na manabii. Maana yake hao wote hao waliwaambia watu wao wampwekeshe Allah katika ibada wote. Na katika sura Al-Ahqaf inasemaje ile aya? Wadhkur akha 'ad idh andhara qaumahu bil ahqafi